Muuza maiti, oh, Musa, muuza maiti, muuza maiti, oh, Musa, muuza maiti.
Hii lina nidhamu ya uoga kweli. Yaani mambo yamepita tangu mwaka jana, anaogopa mpaka leo hii. Kitumbo mbwi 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 kinakimbia.
Samahani mjomba, naomba nikuulize, hivi ni kweli umezaliwa tumbo moja na mama yetu? Maana sio kwa haya mambo unayotufanyia. Hapo mwanzoni ulikuwa unaishi na sisi vizuri tu, unatupenda, lakini sasa hivi unatufanyia vitu vya ajabu. Kwa haya mambo yanayoendelea unanitia mashaka, yaani na wasiwasi kabisa kama unaweza ukawa umehusika juu ya kifo cha mama yangu.
Sikiliza mjomba, kazi yetu sisi haihitaji huruma. Ili utimize malengo lazima uwe katili. Kwa hiyo maneno yako hayanisababishi mimi nisitimize malengo yangu. Ndio kwanza lazima nizidishe. Sana sana naona kama unawapigia miluzi waimba singeli ili wapate morali wafurahishe mashabiki zao.
Sawa mjomba, nimekuelewa, ila tambua kwa hiki unachonifanyia, ipo siku kitakugeukia. Mateso unayonipa na yeye siku moja Mwenyezi Mungu atakuonyesha, utakuja kudhalilika. Kwa sasa niseme tu, mimi nipo tayari kwa lolote. Baba yangu tayari amefariki, mama yangu amefariki. Kwa hiyo kwa sababu roho yako imebadilika, hata kama unataka kuniua niue tu mjomba, maana sioni thamani ya kuwa hapa duniani ila hali nateseka kila siku, nipo ndani, sioni jua, sioni mwezi. Nimalize tu mjomba.
Maneno yako yanajaribu kunishawishi ili niweze kurudi nyuma, lakini sitorudi nyuma mpaka nitimize ile ndoto yangu nayotegemea. Nahitaji niheshimike hapa kijijini, ili nikipita mitaani hata kuku akiniona aniogope. Sasa utabaki hapo mpaka wakati unapofika ili nitimize malengo yangu.
Nadhani umefurahi. Wewe unarudi kwako, mke wako yuko ndani, tena mzuri tu, japokuwa mzidi mke wangu, lakini mwenzangu una faraja. Natambua kwamba bila ya wewe kunipa vishawishi kugombea uongozi yasingetokea haya. Uliniambia nigombee uongozi, hatimaye baada ya faraja nakuja kupata maumivu, naambulia machozi tu. Bila wewe yasingetokea haya.
Katika maisha kutaka kupambania kuna majambo mawili, kufaulu na kufeli.
Huu ni unyonge. Hivi endapo naulizwa na ndugu wa mke wangu nitawajibu nini? Yaani ifike kule, oh, eti nimempeleka mke wangu kwa wauza maiti, nitaeleweka kweli mimi? Siwezi kukubali.
Anko, karibu.
Asante.
Anko, karibu.
Asante sana.
Musa, nataka nikuulize swali moja. Hivi toka kuzaliwa kwako mpaka hapo ulipofikia, ulishawahi kuona maiti anazikwa na watu wawili?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Ambacho hujaelewa nini hapo mdogo wangu? Namaanisha hivi, nimemuona Mfuai na mwanae wakiwa wanaenda makaburini kuzika, ambaye ni mzee Msati na mwanae MC wakienda kuzika.
Inashangaza sana. Ila kwa wale pale familia zao zinaamini sana ushirikina. Inawezekana hata kifo cha mama yake ni ushirikina umetumika, na ndio maana wanaenda kumzika kishirikina.
Hilo nalo tatizo mdogo wangu.
Vipi mzee, mbona hayai?
Unakimbia nini tena?
Zungu, Doko karudi.
Sasa kama Doko karudi, sikarudi kwao. Sasa kinachofanya ukimbie, unakimbia nini?
Usi unakumbuka nilikuwa natembea na mpo wake yule marehemu. Sasa kuna kipindi alinikuta naye. Baba alinipiga, alinikanda, na ndio maana kila nikimuona mimi namuogopa, huwezi amini yani.
Kibonge maele mwili mkubwa roho ndogo. Mambo yashapita kitambo. Sasa wewe unamkimbia Doko, unamkimbia Doko kivipi yani?
Yaani mwanangu nilijua utanishauri kitu chenye maana, lakini kumbe mwanangu wewe unanishauri ujinga tu kweli mwanangu Zungu kweli. Achana na mimi bwana.
Mnasemaje? Yaani Suzi amekufa, hamjanipa taarifa. Maiti yake inafukuliwa, hamnipi taarifa. Hivi na make sense?
Kiukweli mjomba, tulipiga sana simu. Kapalaga alikupigia simu lakini tukaambiwa haipatikani. Tulishindwa kujua tatizo ni nini, ni laini ama ni mtandao unasumbua.
Ni kweli mjomba, tulijitahidi sana kukupigia simu. Tulichelewa hadi kuzika kwa sababu yako. Lakini tukaona tu bora tuzike maana maiti ingeharibika mjomba.
Hilo swala la simu ni kweli. Maanake sisi kazi zetu za migodini tunaweza tukaingia chini kule tukachukua hata miezi 3, alafu tunaingia na biskuti tatu tu. Na muda mwingine simu yenyewe tunaweka bondi. Okay. Hiyo maiti imefukuliwa na nani?
Hatufahamu, lakini Kapalaga alisema kuna watu ambao wanaishi kijiji cha wafu ndo wanahusika, na aliondoka hapa na MC Machete. Ila kwa taarifa ninazozisikia hapa kijijini, MC Machete tayari amerudi, lakini Kapalaga mpaka saizi bado hajarudi. Nashindwa kuelewa yuko wapi.
Mjomba, asa unaenda wapi?
Nakuja. Lakini sio nyimbo ya MC Balaa.
Hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako. Ila tatizo siamini kama nipo peke yangu.
Hapana Zungu mpenzi wangu, mimi nakupenda, tena nakupenda sana tu. Wewe mwenyewe unafahamu hilo. Ila unachoona kwamba mimi nakutenga ni kwa sababu sasa hivi tunaugulia pale nyumbani, mdogo wangu anaumwa sana. Na mimi ndo mtu pekee wa kumuuguza. Kwa hiyo mimi nakuomba nivumilie. Mdogo wangu akiwa sawa, mimi nitakuja kwako. Mimi ni mpenzi wako tu.
Kwa hiyo penzi letu sisi mpaka mdogo wako apone. Hapo kuna mapenzi gani hapo lau? Sikatai kama unauguza, ila unakosa muda mchache wa kuutumia kwangu.
Zungu, nilikwambia nini kuhusu mjomba wangu? Pia usikatae wala usinibishie, na maana nyinyi mna mahusiano na huyo, si ndio? Na nilishawakataza kama mna mahusiano naomba mara moja yavunje. Ila Zungu wewe bado mbishi. Sasa usitake paka siku nikuje kukunyoshea kidole kibaya. Umenielewa eh?
Ni kweli mjomba, sikatai. Mimi naweza kufanya unachotaka wewe. Ila isipokuwa mjomba wako mimi ananipenda sana na mimi nampenda. Sasa unapotaka
Wewe mjomba wangu anakupenda ndio nini? Wewe hebu pita hivi. Mjomba. Wewe mjomba. Nadhani nyumbani unapafahamu. Hebu twende.
Mateso haya yote ninayoyapitia, manyanyaso yanayonikuta ni kwa sababu tu sina mahusiano na mpenzi wangu Zungu Chris. Laiti kama bado ningekuwa na mahusiano naye, hizi shida zote zisingenikuta. Maana yeye mara kwa mara alikuwa akija kunitembelea hapa nyumbani. Angefika na akaona hivi ninavyoteseka, ni lazima tu angenisaidia. Lakini mjomba amekatisha mahusiano yetu. Mpaka sasa hivi ninateseka. Sina msaada. Sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Sijui atakuja kunisaidia nani. E Mungu, naomba unisaidie, nionyeshe hata njia moja tu ya kuondokana na hii dhama, ili niwe katika hali ya usalama.
Hello. Hey. Vipi wewe? Mbona umekaa kwenye dimbwi la mawazo? Unachowaza nini mdogo wangu wewe? Ah? Yaani umekaa kimya peke yako. Kwa nini unasononeka? Kwa nini una mawazo? Tafuta hata mpambe ukae naye upige naye story wewe. Utazeeka bure. Sikia, usisononeke wala usihangaishe kichwa chako ukajiuliza mimi niko wapi, natokea wapi? Hapana, mimi nipo katika mji wa wafu, mji wa kiza. Yaani huko haingii shetani huko, wote tunakaa huko ni malaika, na ndio maana tuna spend kama hivi.
Hivi brother, yaani ni kweli umekwenda kuishi kwenye mji wa wafu? Na kipindi yote mdogo wako nakutafuta na kusakaranya kila kona, kila mahala. Yesu, Yesu, Yesu wangu na Maria. Hivi na ni kwa nini umeamua kuwa na roho mbaya kiasi hiyo brother?
Oh, Doko, kumbe umerudi.
Ulizani sitorudi eh? Hapa ndo nyumbani nilipozaliwa, niliposomea na nilipokulia. Alafu nafahamu kama umeolewa, ila kwa muda huu sio muda wa kuyazungumzia hayo, kwa sababu nilipofika nyumbani nimekuta matatizo ya kifamilia. Subiri nimalizane nayo, alafu utaniambia kwa sababu gani umekubali kuolewa, hali ya kuwa unajua kabisa mpenzi wako nilienda kutafuta maisha kwa sababu yako. Nimefanya kazi ngumu katika migodi, nimebanwa na jiwe mimi, lakini kwa kufikiria wewe mpenzi wangu Semeni, nikasema ili jiwe ngoja niliweke pembeni na niendelee kupambana mpaka mikono yangu imeweka sugu kwa kushika nyundo na tindo.
Sio mbaya, sawa. Hii ni mikoba, nafuata sheria za mababu zetu. Imetoka enzi na enzi mpaka sasa hivi ninayo mimi, na hata nikifa unalisi wewe. Kwa hiyo unaona unaingia katika mapambano kama naingia na mimi. Na kwa hiyo sasa nising'ang'anie mikoba yetu itusaidie tutoke katika hali ya kimaskini. Sawa? Acha hizo noma. Sasa nifikishie hizi habari kwa mke wangu, mwambie nipo hai, sijafa. Sawa? Na pia nampenda, mwambie hususani zikifika nyakati za usiku pale giza linapoanza kutanda na ninavyojivuta niende nikalale kwenye kitanda, nikitulia kuna sauti za ajabu zinalandalanda usiku wa manane na madege ya ajabu yanarukaruka, bundi wanawasha sauti zao za vinanda, yani na mlio wa mbali wa parapanda unalia. Sawa bwana. Kwa hiyo huwa namkumbuka sana nyakati hizo mke wangu, najikuta niko na upweke sana. Na mwambie you never you know, naweza nikazidiwa nikamfuata. Sawa.
Kuna watu wanauza watu kuna watu wameusahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu.
Kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya? Kwa nini sasa? Kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina? Kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako? Tapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we, Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo maiti, muuza maiti, oh muzo maiti, muuza maiti, no muzo maiti, muuza maiti, aye yo yo yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja. Ya nini kutendea?